Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Zaidi ya wanafunzi 300 wa kike wametekwa nyara na watu wenye silaha kutoka shuleni kwao hapa nchini Nigeria. Uchunguzi uliofanywa na BBC umeonyesha magenge ya watu nchini Brazil yanauza ardhi katika msitu huu wa hifadhi ya Amazon kupitia Facebook. Mabadiliko ya hali ya hewa yasababisha vifo na upungufu wa samaki katika ziwa Victoria. Tutatazama jinsi wavuvi hawa wanavyokabiliana na hali hii.
Nilikuwa nikiuza kilo 200 na hii inaweza kutosa kilo 200. Hakuna, tuko na shortage ya samaki, wavuvi wanaogopa.
Na katika habari za michezo usiku huu, draw ya ligi ya Europa, Zlatan Ibrahimovic kurejea Old Trafford wakati AC Milan itakapopambana na Manchester United katika 16 bora. Shambulio jingine limetokea kaskazini mwa Nigeria ambapo polisi wanasema wanafunzi 317 wametekwa nyara kutoka kwenye mabweni yao mapema leo asubuhi na genge la watu waliokuwa na silaha. Shambulio hili limefanywa katika jimbo la kaskazini magharibi la Zamfara katika shule moja ya upili mjini Jangebe. Baadhi ya wanafunzi walifanikiwa kutoroka. Bado haijafahamika ni kina nani hasa wamehusika katika utekaji huo, lakini shule nchini Nigeria zimekuwa zikilengwa kila wakati na watekaji ambao wanadai kulipwa fidia. Shirika la watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF limekemea shambulio hilo, lakini shambulio hilo ndio la hivi karibuni kabisa katika utekaji nyara wa watu wengi unaolenga hasa shule. Watu 42 utakumbuka, wakiwemo wanafunzi 27 waliotekwa wiki iliyopita katika jimbo la kati la Niger bado wanashikiliwa. Mwezi Disemba, zaidi ya wavulana 300 walitekwa nyara na baadaye kuachiliwa huru baada ya mazungumzo. Pia haifahamiki ni kundi gani, lakini ni utekaji wa mwaka 2014. Utakumbuka mabinti 276 katika mji wa Chibok na walitekwa na kundi la wapiganaji wa Boko Haram ndio lililodhihirisha changamoto za usalama nchini Nigeria. Namna je, kwa nini swala hili linaonekana kuwatatiza walinda usalama nchini Nigeria? Tujadili swala hili, tungane sasa na mtaalamu wa masuala ya usalama ambaye pia alisomea nchini Nigeria, Mwenda Mbijiwe. Karibu sana Mwenda, yuko Nairobi. Mwenda, hii si mara ya kwanza kwa tunaona watoto wakitekwa nyara nchini Nigeria. Kwa nini hali hii inaendelea kujitokeza na inaonekana inaendelea kukua wala sio kupungua?
Bila shaka niseme ni jambo la kusikitisha na ni jambo linaloleta fedheha kwamba serikali inaweza shindwa kuwalinda wanafunzi wake, maanake watoto hawana uwezo wowote wa kujilinda, wawe katika nyumba zetu, wawe katika shule, watoto wanategemea ulinzi wetu. Niseme kwa pakubwa serikali ya Nigeria imefeli kufanya hivi kwa sababu hawajawekeza pakubwa katika ujasusi. Manake dawa ya ugaidi kokote duniani, iwe Marekani, iwe Nigeria, iwe Kenya, ni ujasusi. Wanahitaji wawekeze pakubwa katika ujasusi kuweza kupata habari za mienendo na tabia na movement za hao wanaharakati ama au terrorist, na kisha wataweza kujitayarisha kukabiliana na wao.
Lakini Mwenda, ukitizama unavyosema kuwekeza, wakati Rais Buhari akiingia madarakani alitoa ahadi kwamba yeye angeweza kupambana hasa na Boko Haram wakati ule, lakini Boko Haram tunaona hajaweza kutokomeza, na sasa yamekuja makundi ambayo yanateka wanafunzi na kwa ajili ya kulipwa vikombozi. Kitu gani hasa kinatakiwa kuwekezwa? Kwa sababu Buhari alisema ana uwezo wa kutokomeza magenge haya.
Bila shaka hiyo inaashiria kwamba kuna udhaifu mkubwa katika vyombo vya usalama katika nchi ya Nigeria, kutoka jeshi lenyewe la kitaifa hadi jeshi la polisi. Kuna udhaifu wa njia kuu, na mimi ningeliomba kwamba pawepo na changamoto kubwa, ama wale viongozi wa vikosi hivi wawekwe katika mizani, wao wenyewe wafanye kuwajibika na kujulishwa kwamba walichukua kiapo cha kulinda wananchi wa Nigeria na kulinda mali na nchi ya Nigeria, na wao wajukumike kibinafsi. In fact, wanafaa hata wawe na court ambazo wataweza kushtakiwa na kuhukumiwa hao viongozi wa vyombo vya usalama. Inawezekana kwamba Al-Shabaab, I mean, samahani, Boko Haram ndio ina nguvu kuliko vikosi vya serikali.
Unafikiri umefika wakati sasa pengine Nigeria ipate msaada wa kimataifa, ingawa Buhari hakupenda sana wazo hilo?
Bila shaka, chochote kinachoweza kufanyika kwa sasa hivi. Angalia nchini Mali walipozidiwa na kikosi na ile genge la Akim Al-Qaeda in the Islamic Maghreb, waliomba msaada wa kutoka Ufaransa na msaada huo ukaja na taifa lile limeweza kwa pakubwa kukabiliana na ugaidi. Sasa Buhari naye aache kiburi na akubali kwamba jambo hili maji yamezidi unga, na pale hivyo sasa aombe mataifa ya nje wakuja msaidie.
Naam. Mwenda Mbijiwe, asante sana, mtaalamu wa masuala ya usalama huyo akizungumza nasi moja kwa moja kutoka Nairobi. Shukran sana kwa mawazo yako hayo. Ukizungumza nasi moja kwa moja kutaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa ya utekwaji wa mabinti hawa, unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Wametekwa leo asubuhi. Tuangazie taarifa nyingine sasa zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais wa Marekani Joe Biden, unamwona hapo, amefanya hafla ya kuadhimisha utoaji wa chanjo kwa Wamarekani milioni 50 dhidi ya virusi vya korona. Amesema Marekani imepiga hatua za haraka katika kutoa chanjo kwa watu milioni 100 ndani ya siku zake 100 akiwa madarakani, ahadi ambayo aliiweka kabla ya kuapishwa. Polisi wa Myanmar wameripotiwa kuanzisha kamata kamata usiku wa kuamkia leo kujaribu kuvunja maandamano ya wanaounga mkono demokrasia dhidi ya mapinduzi ya kijeshi. Watu walioshuhudia wameelezea kuona watu wakipigwa na wafuasi wa serikali ya kijeshi. Wakati huo, Benki ya Dunia imeiambia Wizara ya Fedha ya Myanmar kuwa inasitisha mikopo na misaada kwa miradi yote iliyowasilishwa baada ya mapinduzi. Jeshi la Marekani limeendesha shambulio la anga kwenye vituo vilivyopo kwenye mpaka mashariki mwa Syria vinavyotumika na wanamgambo wanaoungwa mkono na Iran. Hii ni kujibu mashambulizi ya hivi karibuni yaliyofanywa na makundi yanayoungwa mkono na Iran dhidi ya majeshi ya Marekani yaliyopo Iraq. Taarifa zinasema wanamgambo wasiopungua 17 wanadhaniwa kuuawa kwenye shambulio hilo. Na uchunguzi uliofanywa na BBC umefichua kwamba kuna magenge ambayo yamekuwa yakiuza ardhi iliyopatikana kwa njia isiyo halali katika msitu wa Amazon nchini Brazil kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook. Kuna mamia ya matangazo yanayoahidi kuuza ardhi ndani ya msitu mkubwa zaidi duniani, baadhi ikiwa katika maeneo yanayolindwa na kuhifadhiwa. Ukataji miti umefikia hali mbaya tangu Rais Jair Bolsonaro alipochukua uongozi wa nchi mwaka 2018. Kuanzia mwaka 1985 hadi sasa, jimbo la Brazil la Rondonia limepoteza theluthi moja ya eneo la msitu. Alex Muridhi anatuarifu zaidi.
Wakishika doria, Bitate na marafiki wakiwa tahadhari kumtafuta yeyote anayepanga kuivamia na kuchukua ardhi iliyohifadhiwa.
Hizo indicator.
Jamii ya Uru Euauau imekuwa ikipambana na watu wanaofahamika kama wanyakua ardhi kwa miongo mingi.
Nitakueleza ukweli. Ikiwa hili halitatatuliwa, basi halitapata suluhu.
Tunajua kazi hii ni hatari mno, lakini tunailinda ardhi yetu.
Wanyakua ardhi mara nyingi huiuza ardhi hii kwa watu ambao hukata miti na kisha kuitumia kwa kilimo. Kwa jamii ya Bitate, hili ni tisho dhidi ya namna wanavyoishi.
Grilado sendo vendido pelo Facebook.
Bitate anaonyeshwa tangazo katika Facebook la kuuza kipande cha ardhi katika eneo lililohifadhiwa.
Isso deixa a gente
Hili linatuhuzunisha sana. Naam, huku ni kutowaheshimu watu wanaoishi hapa, sio tu katika ardhi yangu, bali kote Brazil.
Uvamizi wa ardhi hutokea Facebook ikiwepo au isipokuwepo, lakini Facebook imefanya wauzaji kuwapata wanunuzi kwa urahisi. Kwa hiyo, kwa kumtumia dalali wa siri, watu wanne walizungumziwa waliokuwa wakijaribu kuuza ardhi kupitia Facebook. Hey, mambo yamekwenda vipi?
Ulikuwa ndio mkutano wa kunitia wasiwasi sana kufikia sasa, kwa maoni yangu.
Anamzungumzia mtu anayeuza ardhi iliyohifadhiwa katika eneo analolilinda Bitate. Jina lake ni Alvim Alves. Alileta nyaraka ambazo zilionekana rasmi, lakini sio kibali halali cha kisheria cha kumiliki ardhi. Nyaraka moja inaonyesha yeye ni mwanachama wa Curupira. Idara ya polisi ilikitangaza chama hiki Curupira kama kundi la uhalifu, likiangazia kuiba ardhi kutoka kwa wenyeji. Vyama hivi vinadhibiti maeneo yaliyolindwa na kuwataka wanasiasa katika mji mkuu wa Brasilia kuwapa wanachama wao ardhi hii iliyoibwa.
Nitakueleza ukweli. Ikiwa hili halitatatuliwa, basi halitapata suluhu.
Alvim alieleza kwamba kati ya wanasiasa ambao wanamsaidia ni mbunge wa Congress, mwanasiasa anayefahamika kama Coronel Crisostomo. Aliulizwa kama anafahamu chama cha Curupira kimekuwa kikichukua ardhi kwa njia isiyo halali
Não, não.
La, la, kamwe sikujua wamekuwa wakiyakalia maeneo ya wenyeji.
Ocupando áreas indígenas ilegalmente.
na kwamba ardhi hiyo ilipatikana kwa njia zisizo halali.
Não sabia, isso não me informaram.
Sikujua, hawakuniambia kama waliivamia.
Se invadiram, já não tem meu apoio.
Facebook inaeleza kwamba sera zake zinawataka wanunuzi na wauzaji kuzingatia sheria na maelekezo, na wapo tayari kufanya kazi na mamlaka husika. BBC iliwasiliana na Bwana Alves kusikia jibu lake, lakini alikataa kuzungumza. Lakini kadri mamlaka zinavyoshindwa kuchukua hatua, kama wanavyoona wanasayansi, huenda misitu hiyo ikafikia hali ambayo haiwezi kurekebishwa tena. Alex Mureithi, BBC.
Na matangazo hayo unaweza kuyapata kupitia channel yetu ya YouTube mubashara kabisa. Pia tuko kwenye Facebook Live. Hii ni London. Karibu tena hapa London, uko nami Salim Kikeke. Rais wa Marekani Joe Biden amefanya mazungumzo ya kwanza kwa njia ya simu na Mfalme Salman wa Saudi Arabia, ikidhihirisha tofauti ya utawala wake na wa Trump. Amesisitiza umuhimu wa haki za binadamu, suala ambalo kwa sasa Marekani imeweka wazi kuwa inazingatia kwa umakini mkubwa. Mawasiliano yamefanyika baada ya rais wa Marekani kusoma taarifa ya kijasusi kuhusu mauaji ya mwandishi huyo wa habari wa Saudia Jamal Khashoggi. Ripoti hiyo inatarajiwa kuweka bayana hivi karibuni na inasemekana kumbebesha lawama mwanamfalme wa Saudia Mohammed bin Salman katika kufanya maamuzi ya kumuua mwandishi huyo zaidi ya miaka miwili iliyopita. Lakini haifahamiki ni taarifa gani zaidi zitawekwa wazi, hasa kuhusu kuhusika kwa mwanamfalme huyu katika kadhia hiyo. Kumekuwa na masuala mengi yaliyojadiliwa na hasa kwa nini mawasiliano yanafanyika wakati huu. Chama Omar Matata anatuarifu zaidi.
Ni wiki 5 sasa tangu Rais Biden alipochukua hatamu za uongozi, na imemchukua muda huo wote kabla ya kuzungumza na mshirika wake muhimu Mashariki ya Kati. Biden aliweka wazi nia yake ya kutaka kuzungumza na Mfalme Salman mwenyewe mwenye umri wa miaka 85 na wala sio mwanamfalme Mohammed bin Salman mwenye umri wa miaka 35 na anayehusika moja kwa moja na shughuli za kiutawala. Kwa mujibu wa mwandishi wa BBC wa masuala ya usalama Frank Gardner, cha msingi zaidi ni kuwa Marekani sasa inatilia mkazo suala la haki za binadamu katika kutathmini uhusiano wake na Saudi Arabia. Wanatofautiana nao, lakini wanawataka wazingatie hilo zaidi. Kwa hilo ni tofauti kubwa na utawala wa Trump ambao hata haukutilia maanani suala la haki za binadamu nchini Saudia. Taarifa kutoka ikulu ya Marekani zinasema kuwa nchi hiyo itatizama upya uhusiano wake na taifa hilo la Kiarabu. Chama Omar Matata, BBC.
Serikali ya Ethiopia imesema itatoa ushirikiano usio na kizuizi kwa mashirika ya kutetea haki za binadamu na kuwaruhusu wachunguzi wa kimataifa kuingia katika jimbo la Tigray. Taarifa hiyo imetolewa baada ya ripoti mbaya kutoka shirika la Amnesty International ambayo inadai mamia ya raia wasio na silaha waliuawa katika mji wa kihistoria wa Aksum mwezi Novemba mwaka jana. Emmanuel Igunza anatuarifu zaidi.
Ripoti ya hivi punde kutoka Amnesty inasema kwamba kati ya tarehe 28 na 29 mwezi Novemba, vikosi vya Eritrea ambavyo viko katika eneo la Tigray vilitekeleza mauaji na uporaji wa mali, na ripoti inasema kwamba visa hivi ambavyo vilitokea ni ukiukaji mkubwa wa haki za kibinadamu na vile vile vinaweza kutajwa kama uhalifu wa kivita. Shirika la Amnesty linasema kwamba lilizungumza na baadhi ya watu ambao wanaishi katika eneo hilo la Tigray, hasa katika mji wa Axum ambao ni mji wa pili mkubwa zaidi katika eneo la Tigray, na vile vile ni mji mtakatifu kwa wale waumini wa dini la Orthodox nchini Ethiopia. Awali msemaji wa Umoja wa Mataifa Stéphane Dujarric alikuwa na haya kusema kuhusu ile ari na shinikizo kutoka jamii ya kimataifa kwamba watu shirika za kutoa misaada zikubalishwe kuingia katika eneo hilo la Tigray.
Part of the problem, as we've been expressing, is a lack of unfettered access.
Shida iliyopo ni kuwa hatuna uhuru wa kuzuru Tigray. Kamishna wa hali za kibinadamu amelizungumzia kufuatia tuhuma za ukiukaji wa haki za kibinadamu.
This is something also the High Commissioner for Human Rights has expressed following various reports of troubling reports of human rights violations.
Ni vyema tungepata ruhusa ili tuweze kutoa misaada ya kibinadamu na pia kushirikiana na serikali kufanya uchunguzi wa ripoti za ukiukaji wa haki za kibinadamu.
I think the faster we can get in there to deliver humanitarian aid, the better, and also to working with the authorities and the government to investigate what are concerning reports.
Hadi kufikia sasa tunajua kwamba takriban watu milioni 2 wanahitaji chakula cha msaada kufuatia mapigano haya ambayo yamekuwa yakiendelea sasa kwa miezi kadhaa. Kuna wale ambao walitoroka nchini humo na kuelekea katika taifa jirani la Sudan ambako wamekuwa wakiishi katika hali duni, na kwa hivyo shirika la Umoja wa Mataifa umekuwa ukishinikiza kwamba swala hili majadiliano yafanywe ili mapigano haya yaweze kukamilika na vile vile hali ya usalama na utulivu kurejeshwa katika eneo la Tigray. Emmanuel Igunza, Dira ya Dunia, Nairobi.
Na matangazo yote ya radio ya Amka na BBC ni kila siku asubuhi 12 kamili Afrika Mashariki, 11 kamili Afrika ya Kati kwa habari moto moto kabisa. Matangazo ya Dira ya Dunia ni jioni 12:30 Jumatatu hadi Ijumaa kupitia radio wa shirika na pia katika tovuti yetu bbc.com/Swahili. Naam, karibu tena. Kumekuwa na upungufu mkubwa wa samaki katika ziwa Victoria. Vifo vya ghafla vya samaki vimewashtua wavuvi na kusababisha wasiwasi katika sekta ya mamilioni ya dola. Mwishoni mwa mwaka jana, samaki waliooza walionekana wakielea kwenye maji upande wa Uganda na sasa wameanza kuonekana upande wa Kenya. Wanasayansi wanasema samaki aina ya sangara au mbuta wanakufa kwa wingi kwa sababu ya viwango vidogo vya oksijeni. Mwandishi wa BBC Ferdinand Omondi anatuarifu zaidi kutoka mji wa Kisumu, magharibi mwa Kenya.
Ni tukio la kila mwaka ambalo limekithiri na kuathiri samaki ambao wanakufa kwa wingi na kuelea juu ya maji kutokana na ukosefu wa hewa ya oxygen. Hii hutokea wakati ujazo wa maji ya chini yenye hewa ya oxygen unakuwa mkubwa kuliko ule wa maji ya juu yenye joto la vuguvugu. Ni kawaida kutokea hivyo wakati wa msimu wa baridi kati ya mwezi wa 6 na wa 7.
Wakikaa pale kwa muda mrefu na wanaendelea kuoza, wanazidi kutoa ile hewa kwa maji.
Lakini wakati huu samaki walianza kufa mwezi Disemba na kuendelea hadi sasa. Wanasayansi wanasema mara mwisho hali kama hii kushuhudiwa ilikuwa miaka 36 iliyopita.
Kumekuwa na upepo mkali na mvua nyingi ambayo imefanya ziwa limeanza kuchanganyika. Yale maji ya chini yenye hayana hewa yamepanda juu, na yakipata samaki, samaki wanakufa. Hali hii ya mvua kawaida, hatupati mvua mwezi wa Disemba, Januari, Februari. But mwaka huu tumepata mvua nyingi sana na ikaandamana na upepo mkali.
Ni hali ya kusikitisha kwa wavuvi kushuhudia upungufu wa samaki hasa aina ya sangara au mbuta kutokana na uvuvi wa kupindukia. Kinyume na hapo awali walipokuwa wakivua mamia ya samaki, leo wamevua samaki chini ya 10.
Kazi yetu ni ngumu sana sasa. Hii kazi ndio riziki yetu. Mwenye nyavu hizi yuko taabani. Wavuvi hawa ni 10 na kuna wengine ambao hutegea uvuvi wa kila siku ili kupata malipo. Hali ikiendelea hivi itakuwa vigumu hata kupeleka boti ziwani, kwani gharama itapanda.
Mwaka jana maji katika ziwa Victoria yaliongezeka kwa kiwango kikubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa katika kipindi cha miaka 50 baada ya mvua kubwa kunyesha na kusababisha mafuriko. Wataalamu wanasema ongezeko la maji ni mandhari mazuri kwa mimea ya majini ambayo pia hutumia hewa ya oksijeni, nayo hiyo kuchangia upungufu. Wavuvi kama hawa hutegemea sana ziwa Victoria kwa chakula na pia mapato. Uvuvi ukiathirika, basi pia maisha yao yanaharibika. Na athari inaonekana wazi katika masoko ya samaki. Wafanyabiashara wanauza 50% tu ya kiwango walichokuwa wakiuza hapo awali kutokana na upungufu wa samaki na pia wasiwasi miongoni mwa wateja.
Tumebaki tu na hii tilapia. Si hata mimi unaniona, nilikuwa nikiuza kilo 200 na hii inaweza kutosa kilo 200. Hakuna, tuko na shortage ya samaki, wavuvi wanaogopa.
Wataalamu wamethibitisha kuwa samaki hawafi kutokana na sumu. Wavuvi wanatumai kuwa hali hii ni wingu linalopita, lakini kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa ni vigumu kutabiri itaendelea hivi hadi lini. Ferdinand Omondi, BBC, Kisumu.
Namna sasa ni habari za michezo na Wazir Hamsin.
Barabara kabisa. Na draw ya raundi ya timu 16 ya ligi ya Europa imetangazwa leo. Manchester United ya hapa England watakutana na AC Milan ya Italia. United watakuwa nyumbani kwenye mchezo wa kwanza ambao utashuhudia mshambuliaji wa zamani wa mashetani hao wekundu akirejea Old Trafford akiwa na AC Milan. Katika mechi nyingine, Arsenal waliocheza fainali mwaka juzi watasafiri kwenda Ugiriki kukutana na Olympiacos katika duru ya kwanza. Tottenham ya hapa London itasafiri kwenda Croatia kucheza na Dynamo Zagreb. Rangers ya Uskochi itapambana na Slavia Prague ya Jamhuri ya Czech. Mechi hizi 8 zitachezwa mwezi ujao tarehe 11 na marudio tarehe 18. Habari mbaya kwa mashabiki wa Liverpool baada ya nahodha wao Jordan Henderson kutangazwa kuwa hatoweza kucheza kwa hadi muda wa wiki 10 baada ya kupata jeraha la nyonga. Kiungo huyu wa kimataifa wa England alilazimika kutoka uwanjani kipindi cha kwanza wakati wa mechi dhidi ya mahasimu wao Everton, ambapo walichapa mabao 2-0. Henderson anaungana na Virgil van Dijk, Joel Matip, Joe Gomez na Fabinho katika orodha ya majeruhi wa Liverpool. Henderson amefanyiwa upasuaji na atakosa mechi 3 za timu ya taifa ya England, lakini anatarajiwa kurejea kabla ya msimu wa ligi kumalizika. Shirikisho la kandanda la Libya limetangaza hatua za awali za kuondoa vikwazo vya matumizi ya viwanja vyake vya soka kwa ajili ya mechi za kimataifa. Kutokana na ukosefu wa usalama, timu za Libya na hata timu ya taifa hazijaweza kucheza mechi za nyumbani kwa zaidi ya miaka 7. Hatua ya kukagua hali ya usalama imekuja baada ya ziara ya hivi karibuni ya ujumbe wa shirikisho la soka la Afrika CAF kukagua hali ya usalama katika taifa hilo. Katibu mkuu wa shirikisho la soka la Libya Mohamed Gremida amethibitisha kwa BBC kuwa uwanja wa mashujaa wa Benina uliopo Benghazi utakuwa wa kwanza kutumika. Amesema uondoaji wa vikwazo hivyo utategemea kufanikisha masuala kadhaa katika siku 10 zijazo. Katika riadha, Tanzania imesema imesikitishwa na hatua ya Kenya kuwataka wanariadha wake kutoshiriki mbio za Kili Marathon mwaka huu. Shirikisho la riadha la Kenya AK limewataka wanariadha wake kutokwenda Moshi, Tanzania kushiriki mbio hizo za kila mwaka ambazo wanariadha wa Kenya wamekuwa wakitawala. AK imesema imezuia wanariadha wake kutokana na wasiwasi wa janga la corona. Hata hivyo, shirikisho la riadha la Tanzania limesema hatua zote za kuhakikisha usalama kwa afya za wanariadha zimechukuliwa na hakukuwa na sababu hasa ya kuwa na wasiwasi kwa wanariadha hao.
Kitu hicho kimetusikitisha sisi sana kama waandalizi. Napenda niwahakikishie kwamba Moshi iko salama. Tumeshirikiana na wizara yetu na kuchukua tahadhari zote kuhakikisha kwamba mbio inaenda kwa misingi inayotakiwa. Na jana jioni tulipata barua kutoka chama cha riadha Kenya ikiwazuia wale wanariadha wao wanaokuja kushiriki, sio social runners, wale wanariadha wao wanaokuja kushiriki kwamba wasishiriki kutokana na hali ya COVID-19. Hiyo naomba niwahakikishie kwa Kenya sio kweli, na napenda kuwakaribisha wale wote waliojiandikisha waje wachukue namba zao, na wengi wameshaanza kuja, isipokuwa waliokatazwa ni wale washiriki wa elite runners in other language.
Naam, na kabla sijaondoka nikukumbushe tu kuwa kesho kuna mechi 4 za ligi kuu ya England. Mechi ya mapema ni kati ya Manchester City dhidi ya West Ham United. Ratiba na matokeo unaweza kuona kwenye tovuti yetu bbc.com/Swahili.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.